Mama wa Migori Mheshimiwa Fatuma amenena kwa Kiswahili, naomba pia ninene kwa Kiswahili. Na nilikuwa nikimsikiza Mheshimiwa Mwago na nahisi uchungu walio nao sababu ya maafa yaliyotokea siku ya Ijumaa iliyopita sababu ya mafuriko yaliyofanyika Nairobi. Na niliona mambo mengi kwa mitandao ya kijamii usiku huo, watu wakimkemea gavana wa Nairobi. Na sio kusema gavana wa Nairobi hana jukumu la kuhakikisha ya kuwa mji kwanza ni msafi na hata mitaro ya maji taka na maji chafu imerekebishwa na iko shwari. Lakini pia nimesikiza viongozi wengine humuhumu jijini la Nairobi. Wakati watu wanajenga karibu na mito, na nimpongeze Rais William Ruto sababu wakati alishika hatamu ya uongozi alileta kazi ambayo ni ya kuboresha mto wa Nairobi, ambayo kwa lugha ya kimombo iliitwa the Nairobi River Restoration Project. Na hiyo kazi ni kuboresha tu sio usafi wa mto, pia kupanua upana wa mto ili maji iweze kutembea bila kufurika kwa manyumba ya watu. Lakini sisi wenyewe, sisi kama wanasiasa, sisi ndio maadui wa watu ambao tunawakilisha. Na nasema hivyo kwa nini? Sababu ninapomsikiza kiongozi akisema ya kuwa wakati ubomozi wa manyumba yanabomolewa ya jamii moja tu ya Wakikuyu. Nairobi sio Wakikuyu peke yake. Na mimi ni Mkikuyu, nimezaliwa, mama yangu Mkikuyu, baba yangu Mkikuyu. Wakikuyu waliopata maafa kwa constituency ama eneo bunge la Mheshimiwa Mwago ni Wakikuyu na ni Wakenya. Na iko jamii wengine ambao pia wamepata maafa. Tusifanye siasa na maafa ya Wakenya. Tusifanye siasa na mambo ambayo ni ya maisha. Na mimi nimesema mimi nimezaliwa Mkikuyu. Na Mkikuyu ni Mkenya kama Mkenya mwingine yeyote. Lakini ni lazima tuwe watu ambao tunatii sheria. Sisi tunaishi hapa, tunaketi hapa kila siku tukiunda sheria. Zile sheria tunaunda, tunasema kuna ile tunaita kwa lugha ya kimombo riparian reserve ya mto. Mbona tuwaambie watu wetu waende wajenge kwa mto na tunajua watapatikana na maafa pale? Pia tuwe wangwana kama viongozi. Watu wasibomolewe manyumba kiholela. Hiyo ni haki. Lakini pia tusilete siasa duni za ukabila. Hizo siasa wewe unaoleta hizo siasa ndizo zilikuporomosha kutoka mamlaka kuu kama kiongozi wa Kenya ikakupeleka kijijini. Ndio sasa kazi yako ni kunena kwa mazishi, unangojea nani akufe unene maneno machafu. Hata wakati ndugu yetu Mheshimiwa Ng'eno aliaga dunia, ulisikia mtu kwa mkutano wa kisiasa akinena maneno machafu kabla ya familia. Mambo ya aibu, aibu, aibu. Na unajua Mheshimiwa Spika, kuna watu huzaliwa akiwa tukutu. Utukutu uko ndani yako, alafu unaingiza na ukabila, unaongezea chuki, unakuwa mweusi zaidi na unakuwa na roho chafu. Tuache siasa duni. Tuache kuchochea Wakenya kwa misingi ya kikabila. Mheshimiwa Mwago amekuja amenena mambo yake hapa ambayo ni mambo muhimu ya mafuriko. Tusiangalie mambo ya mafuriko kwa misingi ya kikabila, tuangalie mambo ya mafuriko ya kuwa mji wa Nairobi unafaa kuwa mji wa kisasa, mji wa ile tunasema first world city. Na haitafanyika kama tutaambia oh, watu wakibomolewa pale roundabout ya Githurai. Ona maafa ambayo yametokea Webuye, Mheshimiwa Spika, ambayo tulikuwa tunatuma risala za rambirambi leo. Hayo maafa yametokea kando ya barabara. Tunawaambia watu wetu waendelee kuuza kando ya barabara ilhali wamejengewa soko la kisasa. Badala kama viongozi tuwaambie watu kama limo soko limejengwa, tufanyie biashara kwa soko, tuache kuuza kando ya barabara, matatu zipate mahali kwa kuegezwa kando ya barabara. Hiyo ndio kuwa kiongozi. Lakini ukiwa mwanasiasa mtukutu, Mwanasiasa mwenye roho chafu na umejaa na chuki utaendelea kuwachochea Wakenya. Na nimesema aibu kwa hawa wanasiasa. Sisemi ni Mheshimiwa Mwago. Mheshimiwa Mwago nimeona leo mara ya kwanza amekuja bunge na kuongea jambo ambalo linahusu watu wa starehe. Sijasikia siku nyingine akiongea mambo ya watu wa starehe. Nampongeza sana Mheshimiwa Mwago kwa kuleta huyo mjadala leo.